Wa KSTV tumefika hapa Kimara Stopover katika kanisa la Rejoice Worship Center TAG kwa mchungaji Chanjarika. Tumeweza kuhojiana na mchungaji ambaye anaitwa David kwa somo alilofundisha siku ya leo. Fuatilia.
Na mtazamaji wa KSTV, safari yetu bado imeendelea kutokea kanisa la Sinai Missions International Kimara Temboni pale, tumeenda Burura na tumetoka Burura tumekuja Stopover, na hapa tupo katika kanisa la TAG Rejoice Worship Center. Tumefika hapa tumekutana na mtumishi wa Mungu ambaye amepata mwaliko hapa kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Ataweza kuelezea jina lake na nini alichofundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina. Unaitwa nani?
Mimi ninaitwa mchungaji Dickson Cornel Kabigumila.
Ndio.
Ni mchungaji kiongozi wa makanisa ya Kipentekoste anaitwa ABC Global, Assembly of Believers Church Global.
Amen.
Ndio.
Tumefika, tumekuta tayari umefundisha neno la Mungu. Mwitikio katika mwaliko ulioalikwa, mwitikio wa watoto wa Mungu hapa ulikuwaje wewe kama wewe?
Kwangu binafsi namshukuru Mungu kwa sababu mwitikio ni mzuri na tumekuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza ilianza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 2:10 asubuhi, na ibada ya pili imeanza saa 3 kamili mpaka hii umetukuta saa 6 hii tunamalizia. Kwa hiyo ibada zote mbili zilikuwa zimejaa vizuri na watu walikuwa na shauku, wanaandika, wanasikiliza na kupokea neno la Mungu kwa moyo wa kupenda kabisa.
Tumekuta tayari umeshafundisha. Ni somo gani ambalo ulikuwa unalifundisha? Kichwa cha somo kilikuwa kinasemaje ili mtazamaji na yeye pia afaidi kidogo?
Somo lilikuwa ni kazi ya mhubiri wa Injili. Na andiko la msingi lilikuwa linatoka kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 5. Maandiko yanasema fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Na tukaona kwamba kumbe kuhubiri Injili ni kazi kwa mujibu wa neno la Mungu. Na tukawa tunajifunza ni nani anapaswa kuhubiri Injili. Tukaona kwamba kila mtu aliyempokea Yesu analazimika kuhubiri Injili kwa sababu ndo kazi kubwa iliyomtoa Yesu mbinguni, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo tulikuwa tunasisitizana upande huo, faida za kuhubiri Injili. Kwa mfano mojawapo ni kwamba unapohubiri Injili unaufurahisha moyo wa Mungu. Unapohubiri Injili unafanya mbingu zishangilie kwa mavuno yanayopatikana. Unapohubiri Injili unafanya Mungu akutengenezee maisha yako binafsi. Maandiko yanasema kila tawi linalozaa Mungu ulisafisha ili lizae zaidi. Kuna baadhi ya vitu hautaviombea, hautaingia gharama za kufunga na kuvitafuta kama utakuwa ni mtu ambaye anashughulika na kuipeleka Injili kwa wengine na kuvuna roho kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunawasisitiza watu na kuweka mbegu ya kuhubiri neno la Mungu na kufuta zile dhana zilizofikirika kwamba wanaopaswa kuhubiri Injili labda ni wainjilisti tu, wanaopaswa kuhubiri Injili labda ni mitume tu. Kumbe kila Mkristo ana wajibu wa kuhubiri Injili. Na ni wajibu wetu kwa sababu ni asili yetu. Huwezi kusema unampenda Yesu ambaye alijitoa msalabani kwa ajili ya wengine, alafu usijitoe kupeleka ujumbe wake kwa dunia ambaye ina uhitaji.
Amen. Mtazamaji, nafikiri umesikia hapo, fanya kazi ya mhubiri. Hubiri Injili ya Yesu Kristo ndio somo la leo ambalo mchungaji ameweza kufundisha hapa. Ushirikiano wako ABC pamoja na TAG ukoje?
Pastor Tumaini Chanjarika ambaye ni mchungaji wa kanisa la TAG Rejoice Center ni mlezi wangu. Tangu 2014 Mungu alitufanya tukafahamiana miaka 8 iliyopita. Nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa na miaka 24, ndio nilikuwa naanza huduma, nilikuwa sina kanisa, nilikuwa mwalimu tu wa neno. Aliniona nafundisha mtandaoni Facebook, akapenda mafundisho, akasema kijana, naomba uje ufanye semina. Nilipokuja kufanya semina akapenda na akawa ananilea. Wakati huo nilikuwa ninakaa Jetrumo, baadaye nikawa nimehamia maeneo ya karibu, kwa hiyo nikawa nasali hapa. Kwa hiyo urafiki wetu ulianza hivyo. Mungu alipokuja kuniita kuanza kanisa 2016, kanisa la kwanza Kahama, ndio tuliachana, nikaenda Kahama kuanza kanisa, na baadaye 2018 nikarudi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeendelea hivyo. Ni mtu ambaye ni mlezi wangu, ni mshauri wangu, ni mtu ambaye akisema nasikia sauti yake. Kwa sababu moja kati ya changamoto tulizonazo kwenye kizazi chetu ni kutokuwa na watu wanaotulea, hasa tunapojigundua kwamba tuna vipawa, tuna karama, tunafikiri vile vitu vinatosha kutupeleka. Tunahitaji hekima, tunahitaji mashauri, tunahitaji kukosolewa, tunahitaji kutiwa moyo, tunahitaji kuombewa, tunahitaji baraka za wakubwa.
Tunaelekea msimu wa Pasaka. Unamwambia nini mtazamaji sasa kwa kifupi kabisa kuhusiana na sherehe hii ya Pasaka ambayo anatarajia kusherehekea?
Kuhusu Pasaka, Nina kwanza cha muhimu namuombea kila mmoja afike huo msimu vizuri, hizo tarehe 17, 18 ambazo ni siku maalum za kusherekea. Lakini nachomshauri mtu, hakuna haja ya kusherekea Pasaka kama Yesu hayuko ndani yako. Pasaka ni kwa ajili ya wale waliokubali kazi ya msalaba na kukubali wokovu. Umeukataa wokovu, huruhusiwi kusherekea Pasaka.
Umeweka watu njia panda kidogo hapo, wanashtuka. Hey, Pastor Dickson vipi? Hebu anayejiuliza swali hilo msisitize kidogo.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Alitoa maisha yake yawe fidia kwa ajili ya wengi. Sasa ukikataa kumpokea Yesu ambaye ni sababu ya Pasaka, unasherekea nini wakati mwenye shughuli umtaki? Ndio maana ni lazima kwanza umpokee Yesu ndani, halafu ndo uende kwenye hatua ya pili ya kusherekea ushindi aliyoulipia msalabani kwa ajili yako.
Wow, asante sana Pastor Dickson. Mtazamaji, umesikia, usisherekee Pasaka kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na akakubadilisha ukaishi maisha matakatifu. Utakuwa kama unaigiza na utakuwa unakosea mtu ambaye tayari ameamua kumpokea Yesu. Utakuwa unakosea sana, unachezea imani ya mtu vibaya. Kwa hiyo pokea Yesu ndio usherekee Pasaka. Tunashukuru kwa kutupatia muda wako.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Okay, bye bye.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki.